Moja juu ya alama Kenya, Uganda na Tanzania. Karibu kwenye taarifa hizi mtazamaji, na asante sana kwa kutuchagua, lakini kubwa zaidi kwa kututeua kama kitovu cha habari za kweli na za kuaminika. Mie ni wako Andrine Kilemi, mwenzangu kwenye lugha ya ishara ni Kelvin Makori. Unatagusana nasi kwenye mitandao yetu yote ya kijamii. Kwenye mtandao wa Facebook ni TV47 Kenya na kwenye mtandao wa X ni @TV47News, nami utanipata @Kilemi_Andrine. Hisia mseto zinazidi kutolewa na viongozi wa kisiasa huku michango makanisani baada ya baadhi ya makanisa kukataa michango hiyo. Wakizungumza katika mikutano tofauti, Naibu Rais Kithure Kindiki na Waziri wa Michezo Kipchumba Murkomen wametaka makanisa kuheshimu serikali na kukosoa serikali pasi ya kuchochea wananchi. Na kama anavyotuarifu Violet Auma, aliyekuwa Naibu Rais Rigathi Gachagua kwa upande wake aliwataka viongozi kukubali kukosolewa na waliowachagua.
Akihutubu katika kanisa la Quakers Chebuyusi, eneo bunge la Navakholo, katika ibada ya shukrani, Naibu Rais Kithure Kindiki ametaka kanisa kushirikiana na serikali na vilevile kuikosoa japo kwa heshima.
Tunaheshimu dini zote, lakini vile vile kanisa pia iheshimu serikali. We do not mind us being advised of how we can improve those things. But when you advise us, please do it in love and don't tear apart the country. Don't incite people.
Kindiki ambaye alikuwa ameandamana na viongozi wengine akiwemo gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa ametetea michango makanisani akisema washirika ni Wakenya pia na wanahitaji huduma.
Na Biblia inasema kwamba mkono ambao umebarikiwa ni yule mkono unatoa.
Na yule mwingine alikuwa anaongea tu mlima, mlima, mlima. Akiamuka mlima, akilala na bibi yake mlima.
Every citizen should register themselves for Taifa Care because it's going to work this time.
Kwingineko, akizungumza katika kanisa la Life Gospel Church Antubochiu Igembe, kaunti ya Meru, Waziri wa Michezo Kipchumba Murkomen amesema kuwa michango inayotolewa ni kwa Mungu na sio kwa kiongozi wa dhehebu lolote, kauli iliyoungwa mkono na mbunge wa Igembe Kusini John Paul Mwirigi.
So hata wale wa makanisa mengine wenye wamesoma Biblia nusu nusu na wanafikiria kwamba tunatoa pesa tuwatolee, nataka niwaambie kutoka Meru hapa ya kwamba sitoleangi pesa pastor yoyote ama bishop yoyote. Nikitoa pesa yangu namtolea Mwenyezi Mungu, na mwenye anataka kurudisha pesa yenye nimetoa aende arudishie Mungu.
Mhubiri ametuambia kutoka enzi zile vile ambavyo watu walikuwa wanatoa dhabihu. Kwa hivyo hayo maongezi ama hayo mazungumzo sisi hayatatuzuia kushiriki katika kanisa na pia kutoa mchango katika kanisa.
Katika hafla hiyo, Murkomen alitoa mchango wa shilingi 500,000 ambapo alileta mchango wa naibu rais wa shilingi milioni 1 na ule wa rais wa shilingi milioni 2 kwa ajili ya kujenga kanisa.
Mjihisi ya kwamba
Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua naye amewataka viongozi waliochaguliwa kuwaheshimu watu waliochagua na kuacha kuwadharau wanapoomba uwajibikaji.
Na tukitaka kuuliza serikali yetu, tafadhali be tolerant to divergent opinion. Hao Wakenya wakisema mambo hapana iko sawa, hapana pigia hao makelele. Hao ndio wamekuajiri kazi. Makasiriko ni ya nini?
Akizungumza katika kanisa la PCEA Mwiki, eneo bunge la Kasarani, Rigathi amesema kuwa viongozi wamekosa uwajibikaji kwa wachagua badala ya kutimiza ahadi walizotoa wakati wa kampeni.
Tuwache kuwakemea viongozi wa kanisa, tuwaheshimu na tuwasikize. Na tukiangalia pahali Kenya imefika, wabunge wamenyamazishwa isipokuwa hawa, si ndio? Maseneta wamenyamazishwa, kila mtu amenyamazishwa. Kanisa isipoongea, si tutakwisha?
Lakini kanisa halisemi mtu asitoe. Kile ambacho kanisa linasema ni mtu asije akatoa ili atununue.
Violet Auma, TV47.